Brand yako ya African Boy, lakini pia same time pia unapata deals kama hizi, una maintain vipi kupromote biashara yako, same time pia unatakiwa upromote brand za watu ambao pia wanakupa ubalozi?
Kila kitu kina muda, unajua. Unajua masaa yako 24 ya siku. Kwa hiyo inategemea ni jinsi gani, kila kitu kina muda wake na kila brand inakuja inajua nina brand fulani. Kwa hiyo kuna kila kitu kwa muda huu utapromote hichi, muda huu promote hivi hivi na hivi na hivi, na watu nafanya nao kazi. So it's possible, ni muda tu kuupanga, lakini kila kitu kinawezekana.
Okay. Sawa, hongera sana pia lakini kuhusiana na ngoma yako, ngoma yako imeenda viral sana, ngoma imetrend na ni ngoma ambayo pia sasa hivi ime take over. Ulitegemea ngoma itaenda kwa ukubwa ambao pia tumeona sisi?
Kwa kweli kila msanii anaporekodi nyimbo na mimi studio, mategemeo yake ni nyimbo ifanye vizuri. Sema sometimes huwaga inapokewa vizuri zaidi, unajua. Na hit song au nyimbo inafanya vizuri, msanii unakuwa unajua huu wimbo ni mzuri, nikiutoa utafanya vizuri, lakini matokeo siku zote huwaga hayajulikani. Kwa mimi kwa kweli nilikuwa najua ni wimbo mzuri, lakini mapokezi yake kwa muda mfupi, kilichonishangaza ni muda mfupi wimbo ulikuwa mkubwa sana. So naweza kusema nashukuru sana mashabiki zangu, nashukuru sana Watanzania, nashukuru nyinyi media kwa sababu mlikuwa pia mna share share matukio tofauti tofauti. So kwa kweli nilitegemea ni wimbo mzuri, lakini kwa muda mfupi sikutegemea kama utakuwa mkubwa hivi.
Okay. Sawa tu, wakati unaanza kupromote ngoma yako ya Sugar Daddy, ni tulianza na challenge na tulimuona pia shemeji yetu alikuwa yuko mbele sana zile challenge na nini. Kwa asilimia ngapi amechangia kupromote ngoma yako?
Da, kikweli shout out kwake, amechangia asilimia kubwa sana kwa kweli. Na kitu kingine cha kushangaza, unajua sio msanii. Yeye haimbi, hajawahi kuimba, hajawahi kwenda hata kurekodi. Yaani labda kujirekodi labda voice note kwenye simu, hajawahi. Lakini nakumbuka tunarekodi Sugar Daddy, tumeweza kurekodi kila kitu, tukasema tunahitaji sauti ya mwanamke, lakini mwanamke ambaye wa kawaida tu, yani anaweza kama anaongea kawaida. Nikamuomba, nikamwambia bwana, unaweza ukaja kujaribu kuingiza sauti? Ah, mimi sio msanii au sio mambo yangu. Nikamwambia basi tunatoka wote studio. Nakumbuka kata na rekodi alibaki na Fox tu studio, sisi tulitoka wote kwa sababu alikuwa anashinda kurekodi. Akatoka kuingia, tulikuwa tunasikia, mimi mwenyewe nilishangaa, nikamwambia umeimba vizuri sana. So from hapo unajua mtu hajui chochote, yani kaimba, nikamwambia basi sawa. Wimbo ukaenda ukatoka. Sasa unaelewa yule mtu ambaye hajawahi kuimba, sio msanii, alafu kila akiingia kila kona ni daddy. Bwana mimi ndo sauti yangu. Naambia sometimes music is just something that hatuwezi kujua. Msanii ambaye hajawahi kuingia studio, I mean mtu ambaye hajawahi kuingia studio, hajawahi kurekodi, kaingiza tu sauti katengeneza hit song. Kuna msanii anaenda kila siku studio miaka na miaka hajawahi kutengeneza hit song. Kwa hiyo sometimes ni yani muziki huwezi kuujua na nini. Fanya tu kitu kizuri kinaweza kukubalika. Kwa hiyo kachangia sana, pia akanisupport kwenye challenge pia kama mlikuwa mmeona. So mimi naweza nikasema kwamba nashukuru sana na mchango mkubwa akafanya nini, ila sio msanii jamani. Sio mkile oh msanii haimbi.
So unawish pia kufanya naye labda collab?
Sio msanii bro. Sio msanii.
Kuonekana kwenye video yako.
Eh?
Kwa huu mfumo ambao umeutumia mara hii, pengine mtakuwa na utaratibu wa kushirikiana kwa namna hii.
Ah, no, sidhani. Sidhani. Sio kwa sababu labda sihitaji, kwa sababu hata yeye pia mwenyewe sio kitu ambacho ana nini sana. Kwa hiyo ilitokea akaingiza sauti akanini, ikabidi tumpe tu shout out yake kwa sababu yeye alihusika. Watu wanauliza na ubaya zaidi kipande chake ndo kipande ambacho pia ni mmoja pendwa sana. Kwa lazima tumekaimba nani hapa? Kwa lazima tumtaje, lakini sio msanii, na hata kama kutakuwa na kazi zingine shirikiana, lakini sio muziki kwa sababu yeye sio msanii.
Jux, toka umeanza muziki wako back in the days, hakuna siku ambayo umewahi kufanya tukio lolote likawa kama kiki na ngoma zako zinaenda viral every day. Lakini kuna watu muziki wao uende lazima wafanye hivyo. Siri yako ni nini? Kwa sababu hata kama watafanya hivyo, lakini muziki wako ukiingia mtaani unawabeat wale.
Kwa kweli kila mtu ana strategy yake ya kazi na kila mtu ana nini yake ya kazi. Mimi nasemaga chochote msanii atachoweza kufanya kama kina benefit kwenye kazi yake it's not a problem, kwa sababu ina nini. Kama anaweza kufanya hichi kitu kikamletea nini, mimi pia na formula zangu za kufanya kazi, umeelewa? Kwa hiyo naweza nikasema labda nifanye njia nyingine hii kwangu isifanye kazi. Lakini at the end of the day naamini kila msanii anaofanya kitu nia yake kazi yake ifike. Promote biashara yako kwa njia yoyote ili wafikie watu wako. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kama unavyosema, mimi naamini kwenye mziki mzuri, naamini kwenye uwekezaji, naamini kwenye promotion na naamini kwenye kuamini mimi mwenyewe kwanza kitu kizuri kuliko mtu mwingine kwangu mimi.
Okay, Jux, ni sawa upo kwenye mahusiano, unaona jinsi ambavyo unampost shemeji yetu kwenye Instagram na sehemu nyinginezo. Tumekuwa tukiona mahusiano ya watu wengi walio maarufu pale ambapo wana break up kunakuwa kuna maneno ya hapa na pale kama ya hivi ambavyo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Ni sawa kwa wasanii pale ambapo umeachana na mtu wako kuanza kurushiana maneno ya hapa na pale?
Kwa kweli no comment.
Okay.
Yeah, you no comment.
Sawa, Jux, mmeonekana mna bondi nzuri sana kati yako na G Nako na mlishawahi kurekodi before na Sugar Daddy pia G Nako amehusika, hata pia Pipi tumeona pia umehusika, ingawa pia ni ngoma ya G Nako. G Nako sio mtu ambaye pia sasa hivi tumeona kivile na weusi, kuna namna ambayo pia mnaonekana kama kutengeneza kundi fulani hivi kati yako na G Nako.
Na G Nako ni rafiki yangu, nje ya mziki G Nako ni rafiki yangu sana. Weusi pia ni familia yangu sana. So nadhani vitu vingine kama kufanya nyimbo pamoja na nini, kwa sababu G Nako nimemshirikisha kwenye Sugar Daddy na ule wimbo tulikuwa tumeshaurekodi wimbo wake pia. Kwa hiyo nadhani labda yeye kwa timing yake aliona ni muda sahihi pia kuutoa, kwa sababu hata mimi pia nina project ambazo zitatoka soon. Kwa hiyo nje ya muziki ni rafiki yangu na tumetoka kufanya nyimbo pia. Sometimes hata ilikuwa hivyo, ilikuwa pia hivyo hata kwa Marioo nakumbuka. Tulifanya nyimbo kwa mfululizo kwa muda. So mimi sometimes mtu anapokuwa rafiki yangu kwa muda tunakuwa tunarekodi. Kazi yetu si muziki, most of the time tuko studio na hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sio kundi, ni muziki tu imefuatana na nini na tunafanya kazi tu. Yeah.